Nakumbuka mimi nilipitia nyakati ambazo nilikuwa natembea kwa mguu wakati mwingine kwenda kanisani, kutoka mahali ninapofanyia kazi hadi kanisani kilomita kadhaa usiku, Mbozi huko mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi. Wakati huo kuna sifa ya kuchinja watu. Mimi ndo wakati huo nina Bwana, nina Yesu, ndo nimemwamini Yesu, nimempokea Yesu. Unatembea msituni, kuna wakati ukiona kama kisiki pale unahisi ni watu, lakini hizo nyakati zote Mungu alikuwa pamoja nami. Mungu, kuna wakati nakumbuka nikiwa natembea kwa mguu, na mle mlikuwa ni vijijini, watu wanawahi kulala saa 2, saa 3 watu waishalala. Maana yake wewe hata kama atataka kukudhuru hiyo, unapita saa ngapi usiku? Saa 3, saa 5 hiyo, maana yake yeyote anaweza kukudhuru. Siku moja nikawa nimesafiri, nilikosa gari siku ile, na mimi ikabidi niende kanisani, kwamba iwe nimepata gari au nimekosa, nitatembea kwa mguu. Ni mbali we, ni mbali, ni mbali sana, ni mbali sana. Kwa mguu ni usiku. Nilianza safari kama saa 2 usiku kutoka Vwawa na itafuta Ihanda kwa mguu, ni mbali hapo Vwawa Ihanda. Kwa watu ambao mnajua umbali wa kutoka Vwawa mpaka Ihanda, sio jirani pale, gari linakimbia dakika moja kwa sababu ya miteremko, lakini ni mbali. Nilikuwa natembea siku moja nimechelewa, nilianza safari saa 2 usiku kutoka Vwawa nyumbani. Natembea pale, nimetoka kufyatua tofali nyumbani, naenda kanisani Ihanda mbali, naenda kumtafuta Mungu. Sasa nikawa nimetembea kijiji fulani kinaitwa Nseketwa. Pale nimefika Nseketwa pale mida kama saa 5 na kitu hivi, nikawa nawaona watu mbele, alafu kiangalia wana kijiji pako kimya. Wale watu niliokuwa nawaona mbele walikuwa wako na pikipiki. Pale pale ilinijia akili kwamba hawa ndo wachinja chinja, hawa wanaochinja watu. Kwa hiyo niliogopa, lakini Bwana akanitia nguvu, nikajikuta tunaendelea mbele. Sasa wale watu walipokuta nasogea, ilibidi wanisimamishe, na waliponisimamisha Bwana alinifunga, kwa sababu tunapokuwa peke yetu Bwana hatuachi. Kwa hiyo wale watu wakakuta siogopi. Waliponiita pale wakanioji maswali, walipokuta najibu, yani mimi niko kwenye ulimwengu wa Bwana. Walishangaa, ili jamaa la namna gani? Kwa hiyo wale watu badala ya kunidhuru kama inavyosifika huko Mbozi kwamba wanachinja watu, walishangaa, badala ya kunidhuru, basi ilibidi wanichukue wao wenyewe na pikipiki kutoka pale Anseketwa mpaka Ihanda bure. Saa ngapi usiku? Saa 5 na kitu kuelekea saa 6 usiku bure. Ni kweli walipokuwa wamenipakia kwenye pikipiki, ilikuwa kwa akili ya kwamba pengine anaweza akanichepusha njia akanipeleka msituni, lakini Bwana alinifunga na ujasiri. Nilitembea, akanifikisha pale, alinifikisha pale nje kabisa kanisa. Nilimshukuru Mungu sana kwa sababu nimechoka kufyatua tofali, nimechoka kutembea. Ndugu, kuna kipindi unachoka huoni mbele. Kuna kipindi unakata tamaa, unakosa matumaini, lakini tunaendelea na Bwana tu aliyetuita. Kwa hiyo nyakati kama hizo huwa zinanitia nguvu sana na kunitia moyo sana kwamba kama Mungu alinipa kusimama kipindi kile kigumu, basi huku mbele hakuna kipindi kitakachonikatisha tamaa. Kuna nyakati tulichoka, kuna nyakati tulikata tamaa, lakini hatukufa moyo. Kuna nyakati tulikata tamaa kabisa, tulichoka, lakini Mungu mwenyewe alitufunga kwa sababu tu ya lile kusudi alilotuitia kwake. Alijua akinisimamisha kwenye wokovu siku ile, mimi leo nitakuja kukutia moyo wewe kwamba hata kwako inawezekana. Mungu aliyetembea nami kwenye hizo nyakati hata kufunika hata nawe pia usife moyo katika safari ya imani. Safari ya imani ina vipindi vingi. Nimalizie katika kitabu cha Ibrania. Ibrania ile sura ya 11. Kwenye wokovu kuna vipindi vya kukatisha tamaa, lakini usirudi nyuma. Usikate tamaa, Mungu yupo. Yeye Mungu aliyekuokoa amekutoa kwenye dhambi, amekutoa kwenye ulevi, amekutoa kwenye uzinzi, amekutoa kwenye umalaya. Yeye Mungu Mungu hawezi kukuacha. Mungu hawezi akakutoa katika nchi ya Misri halafu akakuacha jangwani.